Ilikuwa ni mechi nzuri na tufanye hivi mara kwa mara katika aina tofauti. Labda waliooa na wasiooa, siku nyingine tuje katika staili nyingine, lakini ya kiuandishi. Umeelewa eh? Ya kiuandishi wanaweza wakawa waandishi labda wa Manchester, Arsenal, nani. Ni hiyo, yani ndio nani yangu. Lakini watu wafanye sana mazoezi.
Kikubwa unachojaribu kuwaeleza watazamaji wa Ayo TV ni kwamba tungeweza kupata burudani kubwa zaidi kama watu wangekuwa wana tabia ya kufanya mazoezi.
Exactly. Na walotufurahisha hao ni wale ambao walikuwa wanafanya sana mazoezi nyumbani. Wako fiti, unaelewa eh? Wale ndio walikuwa wanatufurahisha. Na tuna timu ya waandishi wa habari pale ya TASWA, tunafanya mazoezi ustawi wa jamii, wakati mwingine shule ya bora kila Jumamosi asubuhi. Kwa hiyo wao wanakuja.
Tuachane na ile kusema mpira ni kama baiskeli, ukiujua umeujua.
Hakuna kitu hicho, hakuna kitu hicho. Messi mwenyewe anafanya mazoezi kwa nguvu. Lakini tumeona wachezaji waenda wazimu kabisa. Haji, njoo. Unasikia? Tumeona wachezaji wengi waenda wazimu kabisa, hawana akili hata moja.
Kama nani? Kama nani?
Wengi Ambangile.
Kama George Ambangile na mwingine nani? Tuko pia na Haji Manara hapa, amealikwa na Edo Kumwembe.
Walikuwa nini?
Haji Manara, tunaomba utuambie tu kwa kifupi umeonaje huo mchezo, na alafu baada ya hapo umueleze
Refa anawabeba.
refa anawabeba nani?
Anawabeba walooa.
Ukijaribu kumaanisha kwamba wewe upo timu ya wasiooa.
Nazungumzia ukweli. Mimi niko sasa, mimi nitakaje timu ya walooa? Watu wanaishi kama funza bana. Time ya kurudi unapangiwa. Mimi naweza kupangiwa time ya kurudi.
Kwa kifupi, mchezaji gani amekufurahisha zaidi kwenye mechi ya leo? Bila kujali.
Juma Ayo anakuwa na national team. Nilikuwa naongea na mkurugenzi wa ufundi pale. Oscar, nampeleka national team. Hatari sana Juma Ayo.
Juma Ayo anakwenda national team. Jambo hili vipi kwako wewe, umelipokeaje na unadhani wanatakiwa kuliboresha vipi?
Jambo jema linahamasisha, tutalifanya vizuri zaidi katika next time kwa sababu yalikuwepo toka bado tukiwa sisi wadogo, waandishi wadogo mpaka leo. Tumeona wenzetu wamekuja na style mpya, ndio maana tumekuja kuwaunga mkono. Jambo jema kusema kweli wamefanya. Linavutia na umeona watazamaji wengi, naona watu wana hamu ya mpira, hawajaona mpira siku nyingi. Kwa hiyo kusema kweli jambo limevutia sana. Siku nyingine isifanyike Jumapili, sababu Jumamosi inakuwa siku ngumu kidogo kwa sisi.
Unapendekeza siku gani labda?
Katikati ya wiki tupapigwe. Weekend sasa unajua weekend zenyewe.
Lakini nimekuona umeingia kwa kuchelewa kidogo, ni kuhofia kutapewa jezi au mipango tu
Huwezi kuchia watu wote mkacheza mechi ya kwanza hii, unaangalia kwanza. Alafu jana weekend mzee.
ilikuwa?
Mazanga. Simuona Saidi hapo. Huyu anaitwa Saidi Mkongo, anamuita huyu sio Mbwiga, jina lake Saidi Mkongo. Huyu amekaa nyumba kama hii, sisi kwetu nyuma ya nyumba yake. Baba yake alikuwa anaitwa afisa wa Simba. Aliacha kazi serikalini kuendesha gari ya Simba. Ushakuona mtu anaacha kazi serikalini kwa dereva wa Simba? Ndio baba yake huyu anaitwa Seif Kambangwa, Saleh Kambangwa. Baba yake huyu ni Simba sana, lakini huyu anasikia anapenda penda.
Kama wewe pia.
Nakupeni kisa cha alivyokuwa mdogo. Mtaa wetu ulikuwa na wezi sana. Huyu mpira alikuwa anacheza ndani tu. Kwao anacheza ndani kwa Bikinogile. Kaletewa mpira na babake mdogo kasema Manara nje atoke, anakaa ndani tu. Tukimwambia aje toa mpira ndani, humu humu ndani ndani, wa nje wa nje huyu.
Asante sana Mbwiga Mbwiguke. Mbwiga sogea hapa tuzungumze kidogo. Niko na Mbwiga Mbwiguke hapa sasa. Mimi ni Karim Boimanda napiga day waka leo Ayo TV, lakini mimi natokea Boy Plus TV. Mbwiga, umeuonaje mchezo? Lakini nataka pia uzungumzie kiwango chako wewe mwenyewe.
Na mimi Mbwiga Mbwiguke nimetoka Clouds FM, Clouds Group, Clouds TV, Mbwiga Mbwiguke, Bonnie Daddy, long time kitambo. Mimi ndo mwenyewe bachela, yani sina goma. Leo tunawagaragaza wa jamaa. Yani wa jamaa mpaka sasa hivi akili yao sio yao. Maana imekuwa kama vile nyoka mkubwa kichwa chake kiko kaa ndimu tu. Wadogo sana. Wamemwita Ali Tembele, wamemwita Ali sijui Mchicha, wamemwita Shaffih Dauda Kajuna, wamemaliza akiba yao yote, wako muflis. Yani muflis mtu alokwisha kabisa ndo
Mbwiga baada